Christopha ni mfugaji wa mbuzi lakini pia ni mfugaji wa ng'ombe anaowanunua katika minada na kuwanenepesha kisha kuwauza kwa faida kubwa.
Ni vitu ambavyo ninatarajia kuvifanya kwa wingi, kwamba nachukua ng'ombe, ninawaboresha, ninauza. Yes. Na ninaogopa sana kuwaambia wale wa kwenye mabucha kuwapeleka kwenye mashamba yangu, kwa sababu huwezi kujua mwaminifu na mbaya ni yupi. Kwa hiyo ninaogopa sana kuingia mkataba na wachinjaji wa kwenye mabucha. Mimi nataka nifanye kazi na serikali, kwa sababu wale wanakuwa na mikataba yenye uhakika kwamba kila siku tunahitaji ng'ombe wawili. Na sio mradi tu kwa Dodoma, nimeanzisha mradi Geita. Kwa hiyo na Geita pia na madume ya ng'ombe karibia yamefika 50, ambayo sasa hivi ninatengeneza nani stop center ya ng'ombe peke yake, mbuzi peke yake. Lakini sasa changamoto inakuja ni mtaji. Kwamba ukiangalia sasa nichukue hawa mbuzi niwauze nijenge, na unajua ukijenga umezika pesa. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho bado naenda nacho taratibu, angalau niweze kuangalia hata kama ni TADB au benki yoyote ambao wanaweza wakasapoti mradi huu, kwa sababu pesa nayohitaji ni nyingi, sio chini ya milioni 500, nahitaji zaidi ya milioni 500 na kuendelea. Lakini yale unayoenda, kwa sababu mabenki wanahitaji uwe na mdhamana usiohamishika. Na ukiangalia sasa tukisema kwamba tutengeneze nyumba ambayo ina uwezo wa kukidhi milioni 500 inakuwa ni changamoto. Lakini serikali pia inakuwa nashirikiana nao napohitaji huduma za kimatibabu zaidi. Lakini nimekuwa nikipata zile nafasi za kuhudhuria makongamano wakinishirikisha kama mdau. Yes, ndo fursa ambazo mimi nazipata kupitia serikali. Kijana yoyote na hata mimi ninaamini kwamba nikiajiriwa serikalini ninakuwa na security kubwa sana ya maisha yangu. Lakini mpaka uje ufikie mentality ambayo mimi nimeshaitoa kichwani kwangu kwamba fedha nayoingiza ni mara 10 na mshahara wa serikali, inakuwa ni changamoto. Wazazi wetu wanapokupeleka shule wanaamini kwamba ukimaliza shule utaajiriwa serikalini na ule mshahara utakaokuwa ukipokea mwisho wa mwezi utakuwa ukiwagawia. Lakini sisi tumekuwa tunaingiza pesa kila siku. Mfano sherehe zikikaribia, unaweza ukajikuta hata simu upokei, kwa sababu kila namba nyingine unayoingia unajua hii, kwa sababu sina biashara yote nayoifanya tofauti na ufugaji wa mbuzi, ng'ombe na kuku. Kwa hiyo namba nyingine inayoingia najua tu tayari hili ni soko. Sasa unashindwa unauza kitu gani? Kama nilivyosema, nimezuia kwanza sasa hivi nisiuze, niwaache kwanza wazaliane mpaka wafike mbuzi 1000. Na mtu nahitaji kuja kununua, sio mtu moja moja anatoka kule anakuja kununua mbuzi mmoja. Nahitaji mtu anatoka kule kuja kununua mbuzi 20 na kuendelea. Kwa sababu mbuzi moja moja atakapochukua mbuzi mmoja na kijana wangu akachukua mbuzi mmoja, huwezi kuelewa kwenye kundi. Kwa hiyo ninajua yule anahitaji mbuzi 20, nampa account, ana deposit pesa, tunakubaliana, anakuja shambani anachagua mbuzi, tunaweka alama, tuna zile heleni kwamba mbuzi namba fulani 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 ni ya mtu fulani. Tunakubaliana anachukua lini, na huduma delivery ipo, tunampelekea mpaka site kwake.
Christopha anatoa wito kwa vijana wenzake kujitokeza na kujiingiza katika ufugaji mbuzi kutokana na uhitaji mkubwa wa nyama ya mbuzi badala ya kutumia muda mwingi kusubiri ajira kutoka serikalini.
Mimi nafikiria vijana wajithubutu. Kwanza watoe kwamba wajiandae kisaikolojia. Wajue kila siku serikali inazalisha wasomi. Wajitahidi kuwa wabunifu, kutafuta fursa. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii. Ukiangalia Uganda wamekuwa na kasi kubwa sana. Yaani sasa hivi ukitaka, hata mimi nikitaka kujifunza ufugaji wa mbuzi, naingia Uganda, nikiingia TikTok nakuta namna bora ya ufugaji wa mbuzi. Lakini Tanzania ukiangalia hayupo. Yaani ukisearch kabisa mfugaji ni kanjanja kanjanja tu. Yaani ukizoom tu Tanzania ukasema kwamba ufugaji wa mbuzi Tanzania, hukuti mtu mwenye mradi mkubwa wa ufugaji wa mbuzi. Otherwise watakuletea Uganda, Malawi, Kenya. Sasa kwa nini sisi tusiamke? Na ukiangalia wale wanaofanya vile ni vijana, sio wazee. Na kuanza sio lazima uanze na mtaji mkubwa, hata mawazo tu ni mtaji. Umeona? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mimi naweza kusema kwamba hebu vijana tujitoe kwanza kwenye ile kwamba lazima ajira serikalini ndio uweze kujikwamua kiuchumi.
Hapana. Na sio lazima kwamba mtaji utoke serikalini au utoke wapi. Unaweza ukaanza na kidogo ulichonacho na ukafika mbali zaidi. Kama ninachokuambia, mimi nilianza na 120,000, nikanunua mbuzi mmoja, nikakaa naye mwezi mmoja, mbuzi yule yule nikamrudisha mnada ule ule, nikamuuza 150,000. Nikagundua kumbe mwezi mmoja mbuzi huyu ametumia kiasi fulani cha mashudu na pumba, amenizalishia kiasi fulani. Of course kwenye ng'ombe nimefanya hivyo. Kwenye ng'ombe nimepiga tathmini ndani ya miezi miwili kumpendezesha ng'ombe anatumia shilingi 64,000 mpaka 84,000. Na ng'ombe nilimchukua kwa kilo 200, ng'ombe mwenye kilo 200 nikaa naye miezi miwili anafikisha kilo 300. Na kule vijijini wanauza ng'ombe, mtu anakwambia milioni, yani yeye kwake anaona ni hela kubwa sana. Lakini ukimchukua ile ng'ombe kwa milioni ukamnenepesha kwa miezi miwili kwa 84,000, ukimpeleka sokoni anafikisha milioni 1.5 mpaka milioni 2. Kwa sasa kwa sababu nilifanya kama majaribio kwamba huyu mbuzi nikaa naye miezi miwili nikimpeleka mnadani anazaa shilingi ngapi. Kwa hiyo aliponizalishia 30,000, niligawa ile hela nikachukua mbuzi wawili. Wale mbuzi wawili nimekaa nao tena miezi miwili kwa kuwapa mashudu na pumba kawaida tu, nimewapeleka wamezalisha 400,000, nikachukua tena mbuzi wengine wadogo wadogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi vijana tunaamini kwamba, lakini pia masuala ya ujasiriamali, watu wengi tunakata tamaa mapema. Mimi ukiangalia population nyingi, kuna vifo. Hata ukiangalia huko juu ya bati unaweza ukaona kuku amekufa, ukiangalia huko pembeni unaweza kukuta mbuzi kafa. Kwa sasa ukikata tamaa mapema, na katika project hivyo vitu lazima vitokee. Kuna anguko, lakini yule aliyekufa ujue amekuzalia mwingine. Kwa hiyo ukianza kusikitika kwa huyo aliyekufa bila kufurahia aliyekuachia kwamba ndiye bora zaidi, unakata tamaa. Kwa hiyo ni uthubutu tu ambao tunatakiwa kutengenezewa sisi vijana. Lakini pia tumekuwa wavivu wa kuangalia vitu ambavyo vina uwezo wa kukutengenezea wewe faida, tunabaki kuangalia ushabiki kwa wenzetu kula ambao tayari wana mashamba makubwa, tukajifunze. Lakini nafikiria pia wakituchukua vijana tukaanza kupita tunawahamasisha, wanaweza wakapunguza hiyo kasi pia, wakaona kwamba sasa tukiingia kwenye masuala haya, yani hata mimi nilikuwa nikipenda movie zamani, lakini baada ya kuona sasa movie, mimi kwenye laptop yangu ukiingia ni kuku, ukiingia kwenye simu yangu ni kuku. Siwezi kukaa siku nzima sijaangalia ufugaji wa mbuzi, ni nini kipya kimetokea kuhusiana na masuala ya organic, kwamba ukitumia pilipili ukatumia aloe vera una uwezo wa kuwapa kuku. Jana nimeangalia ukitumia limao unatibu ugonjwa fulani kwenye kuku. Kwa sasa tayari nimekitengeneza na kipo kichwani. Na hata hawa vijana ambao nimewaajiri hapa akitoka, na nimeajiri ambao sio wasomi, kwa sababu msomi ukimleta anataka ukiuza mbuzi 200,000 yeye umpe 50,000. Kwa hiyo ni vitu ambavyo natakiwa hata mashuleni pia ianzishwe mitaala ya kutuchukua sisi ambao ni wajasiriamali, twende kuwafundisha. Lakini katika kuwafundisha waje field waone, lakini na sisi watutumie sasa kwenda nchi za nje kwenda kujifunza teknolojia zaidi ya wenzetu. Nafikiri hiyo ingeweza kututengenezea mambo mazuri sana kwa kizazi chetu cha Watanzania. Kwa kweli mpango wa rais ni mzuri sana kwa vijana. Kwanza walikuwa wamestopisha mpango wa 10% ile 442, ila sasa umerudishwa. Nafikiria lengo ni kuona vijana tunanufaikaje. Lakini pia imeanzishwa TK Movement, kila mkoa wanapita. Nafikiria hiyo TK Movement ingekuwa basi, na sijaijua, ninaona pia wangekuwa wakipita, kwa sababu kama Dodoma imezinduliwa, lakini wangetuita na vijana wajasiriamali, kwa sababu TK Movement imeunganisha vijana wote. Basi tuelezee vijana tuna changamoto gani. Of course wanaisema, lakini kupitia vitu ambavyo, kwa sababu ukienda kuangalia kilimo na ufugaji ni vitu ambavyo vinaliwa kila siku. Asubuhi tu umekula chapati na soda. Ukiangalia vile ni vitu ambavyo vimelimwa. Tukitoka tutaenda tutakula nyama. Huyo mbuzi unajua ametoka wapi? Ametoka kwa kijana. Wazee sasa hivi wabaki washughulikie masuala ya familia, lakini vijana tutoke tufanye shughuli za kijamii, mfano ufugaji na kilimo. Kwa hiyo nikipata fursa ya kukutana na Mheshimiwa Rais, kwa kweli nitamweleza vitu vingi sana.
Ambavyo vinaweza vikatujenga sisi kama vijana. Tupatia wakahisi umetosha, kwa sababu bado tunahitaji kuwa wakubwa zaidi na kutoa ajira zaidi. Mfano leo hii shamba langu likifa naua ajira za watu 7 ambao watarudi kijijini, huwezi kujua wanaenda kwa malengo gani. Wataenda kuwa wizi au kuwa wabakaji. Kwa hiyo watusapoti zaidi. Jamii itushike mkono, kwa sababu jamii iliyotuzunguka pia, mbuzi wangu akitoka tu akaenda akala muhindi mmoja, jamii inaona ni fursa ya kunichukulia hela nyingi zaidi, kwa sababu atakwambia naita bwana shamba, naita nani, wanapofika wanahitaji hela nyingi sana kuchukua hizo pesa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiria kwamba jamii pia ione hili changamoto iweze kutusaidia pia, kwamba inavyoona kuna shida imetokea, basi jamii nayo iungane na mimi kutatua hizi changamoto. Kwamba ameona mbuzi ameingia, asikomee tu kumwacha mbuzi akala shamba lake, anaweza akanisaidia kumtoa yule mbuzi.